Guys, karibu tena kwenye chaneli yetu. Nikusomee taarifa njema na taarifa mpya ambayo imetolewa na Bodi ya Mikopo ya Tanzania kwa wale wanaosoma diploma, wale wanaosoma degree, lakini wale ambao hawajapata mkopo bachi ya kwanza, bachi ya pili na bachi ya tatu hujaweza kupata, lakini wewe ambaye pia umepangiwa mkopo kidogo, basi taarifa ni kama ifuatavyo. Hakikisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu imetangaza awamu ya tatu ambayo pia ni awamu ya mwisho ya wanafunzi 2518 waliopangiwa mikopo yenye thamani ya bilioni 6.9 za Kitanzania kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Wanafunzi hawa 2518 ni wapya wa mwaka wa kwanza wanaojiunga na taasisi mbalimbali za elimu ya juu zilizopo nchini kwa ajili ya masomo ya shahada za kwanza, yani local undergraduate degrees. Sasa listi ya majina haya inapatikana wapi? Bodi ya Mikopo ya Tanzania inapenda kuwasisitiza wanafunzi walioomba mikopo, hasa waliopata mikopo kwa awamu zote tatu, kwamba taarifa zao zinapatikana moja kwa moja kwenye akaunti walizoombea mikopo zinazojulikana kama SIPA. Tunawakumbusha waombaji wa mikopo kuwa SIPA ndio sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwombaji kuhusu mkopo wake. Usihangaike kutafuta majina haya mtandaoni, nenda moja kwa moja kwenye akaunti yako kwenye kipengele cha SIPA, utaona status kama wewe umepangiwa mkopo ama kama wewe hujapata mkopo kwa bachi ya tatu, yani awamu ya tatu ambayo pia ni awamu ya mwisho. Lakini kama wewe ambaye hujapata mkopo, yani hujapata awamu ya kwanza, hujapata awamu ya pili na hujapata awamu ya tatu ambayo imetolewa tarehe 2 mwezi wa 11 2023, ninafanya nini? Baada ya kutangazwa kwa awamu zote tatu, hivi sasa Bodi ya Mikopo ya Tanzania inakamilisha maandalizi ya kufungua dirisha la rufaa ambalo litakuwa wazi kuanzia Jumatano ya tarehe 8 mwezi wa 11 2023 ili kuwapa fursa waombaji mikopo kuwasilisha maombi yao ya kuongezewa ama kupangiwa mikopo mipya kwa wanafunzi ambao hawajapata mikopo kwa awamu zote tatu. Kwa hiyo Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11, wewe ambao hujapata mkopo au umepata mkopo kidogo, basi utakata rufaa moja kwa moja kwenye akaunti yako, na kama una vigezo vya kupata mkopo huo utaweza kukata rufaa kuanzia Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11 2023. Lakini vipi kuhusu wale ambao wanasoma diploma? Nimepata maswali mengi, wale ambao wanasoma diploma vipi ama stashahada. Sasa mikopo kwa stashahada, Bodi ya Mikopo ya Tanzania inapenda kuwafahamisha wanafunzi wa ngazi ya stashahada, yani diploma, walioomba mikopo ya elimu kuwa uchambuzi wa maombi yao unakamilishwa na orodha ya waliopangiwa mikopo hiyo itatolewa ama itatangazwa tarehe 9 mwezi wa 11 2023. Kwa wale ambao wanasoma stashahada yani diploma, basi listi ya majina haya itatangazwa kuanzia Novemba tarehe 9 ambayo itakuwa ni Alhamisi. Basi utaweza kujua aidha umepata mkopo ama kama hujaweza kupangiwa mkopo huo. So hiyo ni tarehe 2 na hilo ndo tangazo jipya ambalo limetolewa leo tarehe 2 mwezi wa 11 2023. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza ukalike, ukashare